Kwa jina naitwa Jasmine. Kiukweli namshukuru sana mheshimiwa, hakuwahi kutusahau tangu alivyoanza na sisi mwaka 2006 mpaka leo tumekuwa watu wazima. Tulikuwa wasichana mpaka sasa hivi tumekuwa wamama, tunaenda umri mkubwa sasa. Yeye bado ipo na sisi kila mwaka. Aisee, tunamshukuru sana. Yaani msaada wake kama mnavyoona, na hakuna mwingine sisi ambaye anatukumbuka kama yeye tangu tumeanza naye mpaka leo, wengine hawatuoni. Kwa hiyo naomba, yani hii kitu kila mwaka ipo na wanaona, naomba na wao waguswe jamani. Sisi ni watu wa mahitaji maalumu, ni watu wenye ulemavu, tuna mapungufu na familia zetu pia zinatutegemea sisi. Kipato chetu ni kigumu, na kwa kutokana na sasa hivi hali ilivyokuwa ngumu, aisee, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mungu azidi kumbariki, azidi kumzidishia pale alipopungukiwa kidogo, Mwenyezi Mungu azidi kumpa. Tunashukuru sana, asiache yani huyu mpaka kufa kwake atule. Huyu ndo mlezi wetu, hakuna mwingine tangu tulianza naye mpaka leo, na hakuna hata ambaye alisema jamani, Mtemvu anawafanyia hivi basi na mimi mwaka huu naomba nifanye hivi. Haijawahi kutokea. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu azidi kumpa baraka.
Naitwa Mariamu Ponji. Mimi kikubwa kwanza tu nitaka nimwombee kwa Mungu, nimwombee dua, Mungu amuweke, amsaidie kwa hiki alichotoa, amrudishie mara tatu yake, kwa sababu kuna watu wengi wana uwezo tena wengine zaidi ya yeye, lakini hawatukumbuki. Lakini yeye ana upendo na sisi, aendelee na upendo huo. Mungu amuweke, Mungu ambariki, amrudishie vyote vilivyopungua kwake.
Huu ni utaratibu wetu wa kawaida tu toka 2006 tunafanya hivi na hawa ndugu zangu wa kawaida, marafiki zangu hawa. Kwa hiyo na mwezi huu tumesema tuwakumbuke, ndio tumewaletea riziki. Ombi langu tu kwa wengine, watu wa kusaidiwa wako wengi, kwa hiyo tukipata kidogo tuwe tunasaidia wenzetu, hilo ndo kubwa.